Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, tunaangalia maswali yenu hapa kidogo, na leo swali la kwanza linasema kuna mtu alipewa habari ya kuhamishwa department kazini, na department hiyo yeye alikuwa haitaki kabisa. Kwa hamaki akatamka na kuapa bora kuacha kazi kuliko kwenda hiyo department, na mwisho wake imeamulika kwenda hiyo department. Swali, kwa vile yeye aliapa, je, inafaa kutoa fidia ya kiapo ili aweze kuanza kazi kwenye hiyo department alipangiwa? Jawabu, naam. Kwa hakika kwanza hichi kiapo kuna yamini inaitwa yamini lahwi, yani yamini ambayo kwamba kiapo ambacho kwamba hakizingatiwi, cha upuuzi. Na wamekhtalifiana maulama hichi kiapo hichi ni kiapo gani yani. Moja ya kauli hizo ni mtu akiwa ameapa katika hali ya ghadhabu, lakini kwa sababu si makubaliano ya wanavyuoni, basi ni bora atoe fidia. Baada ya kutoa fidia akafanya kazi katika hiyo department ambayo kwamba na kwa hakika inavyotakiwa watu wengi, kama napenda kukumbusha tena mara nyingine kwamba kiapo yamini ya kafara yake ni kuachia huru mtumwa ikiwa yupo. Kwa leo mtumwa hayupo na hitabu kumpata mtumwa, pengine hayupo kabisa, au awalishe maskini 10 au awavishe maskini 10 nguo ambazo kwamba zinafaa na zinatosha kwa kusalia. Lolote katika hayo akilifanya, basi inakuwa tayari ameshatoa kafara kiapo chake, atachagua anachotaka hapo. Ikiwa hakuweza hayo matatu, ndio atakwenda la nne, nalo ni kufunga siku 3. Watu wengi wanakimbilia kufunga siku 3, ilhali yale ya mwanzo wanayaweza. Kufunga ni jambo la mwisho ikiwa matatu ya mwanzo hukuyaweza. Nimefahamiana eh? Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.